Imani, andika kichwa cha somo, imani yenye msingi wa neno la Mungu. Imani yenye msingi wa neno la Mungu. Sema amen. Sema tena amen. Imani yenye nini? Yenye msingi wa nini? Yeah. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunachokiona hapo ni imani. Sema amen. Kitu cha pili ni msingi. Alafu kitu cha tatu ni neno. Haleluya. Haleluya. Vyote hivi tunavyoviona ama tutakavyovizungumza, msingi wake ni neno. Ili imani iwe na nguvu, ili imani iwe na majibu, ili imani iwe na matokeo, lazima iwe na msingi. Hebu sema lazima iwe na msingi. Kitu chochote ambacho hakina msingi hakina ubora, hakina uimara. Kwa hiyo kitu chenye msingi kina ubora, kina uimara. Sema amen. Amen. Kwa hiyo tunaona mambo mengi yanayoanzishwa yasipokuwa na msingi hayawezi kudumu, hayawezi kuwa na uimara, yatakuwa tu yanayumba yumba. Kwa nini? Hakuna msingi. Ndio maana tunapozungumza kwa habari ya imani, lazima ujue imani yako msingi wake ni nini. Leo imani ziko za aina mbalimbali, imani za aina mbalimbali, misingi iko ya aina mbalimbali. Sasa lazima ujue imani ulionayo msingi wake ni wa namna gani. Kuna wengine wana imani misingi tu ya dini zao, madhehebu yao hivyo. Wengine wana imani misingi ya mila zao na desturi zao hivyo. Kwa hiyo lazima ufahamu kabisa, mimi nina imani, lakini msingi unatokana na nini? Ndio maana ukisoma Biblia kwenye Zaburi 11:3 maandiko yanasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Maana yake tunapozungumzia imani, lazima ujue imani yako lazima iwe na msingi. Imani ulionayo lazima ijengwe na msingi. Kazi ya msingi ni kuimarisha, kuimarisha imani yako, kuimarisha imani yako kiroho, kuimarisha imani yako kimaisha. Kwa hiyo msingi usipokuwepo, maanake imani utakuwa nayo, lakini kama haina msingi ni itakuwa ni imani ambayo inayumba ama kuyumbishwa. Kwa nini? Haina msingi. Itakuwa tu inayumba, inayumbishwa, haina mwelekeo hivyo. Kwa nini? Haina msingi. Haina msingi wa nini? Wa neno. Sema amen. Imani yenye msingi wa neno ina matokeo. Imani isiyokuwa na msingi wa neno haina matokeo, sababu haina msingi wa neno la Mungu. Lakini imani yenye msingi wa neno la Mungu inakuwa na matokeo, inakuwa na mizizi, inakuwa ni imani iliyoimarishwa. Mwambie mwenzako leo, Yesu aimarishe imani yangu. Rudia tena, Yesu aimarishe imani yangu. Ndio maana maandiko yanasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Yaani pasipo imani, yaani imani yako isipojengwa kwenye msingi wa neno la Mungu, kuna vitu haviwezi kutokea kwenye maisha yako. Kuna vitu havitaweza kutokea kabisa. Kuna vitu utavisikia kwa watu wengine, lakini sio kwako. Kwa nini? Una imani lakini hakuna msingi. Hakuna msingi. Ndio maana Biblia inasema kama msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Yaani una imani lakini una msingi mbovu, hauwezi kufanikiwa. Una imani lakini una msingi gani? Una imani lakini una msingi wa namna gani? Imani ipo, je, msingi? Sababu watu wanachokiangalia sio imani tu. Unaweza ukawa una imani ya kuhamisha milima, lakini tunaangalia msingi Wa imani yako unatokana na nini? Hebu mwambie mwenzako, tunatazama msingi wa imani yako inatokana na nini?
Tunatazama misingi ya imani yako inatokana na nini?
Sema amen. Tunamwona Yesu amefanya huduma mara kibao. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Agano Jipya unamwona Yesu amefanya huduma, lakini Yesu alikuwa anatembea na imani. Yesu alitembea na mikono mitatu, lakini leo tunazungumza kwa habari ya imani, ya imani. Sema amen. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Lakini leo tunazungumzia habari ya imani. Tunaona kuna sehemu hapahitaji maombi, panahitaji imani. Sema imani.
Imani.
Kuna eneo linahitaji maombi, kuna sehemu hapahitaji maombi wala imani, panahitaji ufunuo. Sema amen.
Amen.
Pasipo ufunuo huwezi kupenya, huwezi kufanikiwa, huwezi kutoka. Kwa hiyo lazima uelewe vitu kama hivi. Usipoelewa, kuna mahali hutaweza kufika, kuna mahali hautaweza kuvuka. Imani yako isipokuwa na msingi wa neno la Mungu, maana yake itakuwa ni imani isiyokuwa na matokeo, isiyokuwa na majibu. Kwa nini? Haina msingi wa neno la Mungu. Kwa hiyo lazima uhakikishe imani ulionayo inakuwa na msingi wa neno. Ikiwa na msingi wa neno, maana yake ni imani ambayo iko imara, ni imani ambayo haiwezi kuyumbishwa, ni imani ambayo inaweza kuleta majibu ama matokeo. Tunaona Yesu alikuwa ameshiba neno, imani yake ilikuwa ina msingi wa neno. Ndio maana tunaona alikuwa haongei jambo mara mbili, akitamka tu jambo kwa imani linatokea. Kwa nini? Imani imejengwa na msingi. Kinachoangaliwa pale ni msingi. Watu wengi wamekosa msingi wa neno, lakini wana imani. Sasa wamekuwa wakiyumbishwa sana, magonjwa yamekuwa yakiwatesa sana, roho za mauti zinawashambulia kwa sababu wana imani lakini hawana msingi. Na kitu chochote ambacho hakina msingi, maana yake hakina uimara, hakiwezi kuwa imara. Kwa hiyo wewe kiroho sio imara, wewe kihuduma hauko imara, wewe kiuchumi hauko imara, wewe kimahusiano yako na Mungu hauko imara, kwa sababu una imani kabisa, unamwamini Mungu kabisa, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini kwa sababu hauna msingi, imani yako imekuwa ni bure, maisha yako yamekuwa hayana matokeo. Ninamuomba Mungu wangu leo ajenge msingi kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, kwenye hatima yako, na ule msingi ukalete matokeo ya maisha yako. Usiwe mtu wa kawaida. Mungu akutoe kiwango kimoja na akupeleke kiwango kingine. Historia ya maisha yako iende ikabadilike, kwa sababu imani yenye msingi lazima iwe ni imani yenye kuleta majibu na matokeo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Pigia Yesu makofi mengi kidogo. Sema tena amen. Sema tena amen. Tunateswa na wachawi kwa sababu ya kutokuelewa nini maana ya imani. Tunateswa na washirikina kwa sababu kuna vitu hatujajua, lakini Roho Mtakatifu akitupa neema na kutufunulia, tukaanza kujua vitu, tukaanza kuelewa vitu, tukatembea kwenye imani yenye msingi wa neno la Mungu, adui hatatuweza, wachawi hawatatuweza, sababu wachawi wao wanafanya mambo kwa imani. Sisi ni zaidi, kwa sababu sisi ni watu wa Mungu. Imani ikijengwa kwenye msingi ambao ni wa neno la Mungu, magonjwa yawezi wakasimama tena, mateso yatasimama tena, nguvu za giza zitasimama tena. Kwa nini? Imani yako ikijengwa kwenye msingi wa neno la Mungu lazima iwe na matokeo.
Amen.
Sema amen.
Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana unakuta wachawi wamepata ufahamu sana kwa mambo yao wanayoyafanya. Wanaufahamu kwa vile vitu ambavyo wanavitumikia, wanaufahamu navyo. Sikiliza nikwambie, Mungu unayemwabudu lazima uwe na ufahamu na huyo Mungu, upate ufahamu juu ya huyo Mungu unayemwabudu. Kama unaabudu miungu ya kwenu, lazima upate ufahamu juu ya hiyo miungu ambayo unaiabudu, ambayo unaiamini, ambayo umejengewa msingi kwenye hiyo miungu, ili basi kama unaamini miungu ya kwenu, Ili ule msingi ambao uliojengewa kwenye ule miungu, ukitamka jambo, ukifanya vitu vinatokea, kwa sababu una ufahamu juu ya hiyo miungu, umejengewa msingi juu ya hiyo miungu ya kwenu. Kwa hiyo hata na watu wa Mungu, vile unasema ninampenda Mungu na kumwamini Mungu, lazima uwe na ufahamu juu ya huyo Mungu ambaye unamwabudu, juu ya huyo Mungu ambaye unamtumikia. Lazima uwe kwenye misingi ya huyo Mungu. Utakapokuwa umejengwa kwenye misingi ya huyo Mungu unayemtumikia na ukamwamini, ile imani itakuwa na matokeo, kwa sababu ina msingi wa neno la Mungu. Lakini kama utaamini Mungu tu, lakini hakuna msingi wowote wa neno la Mungu juu ya maisha yako, wachawi watakushambulia, mapepo yatakushambulia, nguvu za giza zitakushambulia, roho za mauti zitakushambulia, magonjwa yatakushambulia, kwa sababu hauna msingi. Msingi ukiwekwa kwenye maisha yako wa neno la Mungu, maisha yako yanakuwa imara, na chochote unafanya lazima kiwe na matokeo. Sema amen. Sema amen. Imani ambayo haina msingi wa neno la Mungu haiwezi kuleta majibu kwenye maisha yako hata siku moja, hata kama uwe muombaji wa namna gani. Angalia Yesu, wakati Biblia inasema ya kwamba alikuwa alipelekwa kule nyikani ili aweze kujaribiwa na Ibilisi. Biblia inasema ya kwamba Ibilisi akamtokea Yesu ili kumjaribu, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, hebu geuza haya mawe yawe mikate. Yesu akawa na imani. Imani ya Yesu ilikuwa ina msingi wa neno. Akamwambia Shetani, mtu hataishi kwa mkate tu, ila katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Haya ni maneno ya watu waliojengewa msingi, yaani ana imani alafu msingi wake umejengwa kwenye neno la Mungu. Lakini mtu ambaye imani anayo lakini haina msingi wa neno la Mungu hawezi kuwa na majibu kama haya. Imani yake haiwezi kuleta majibu, imani yake haiwezi kuleta matokeo. Yesu alimshinda Ibilisi pale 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 nyikani, sio kwa sababu ya maombi ya siku 40, no, ni kwa sababu Yesu imani yake ilikuwa ina msingi wa neno. Kwa hiyo alimshinda shetani kwa sababu alikuwa na neno ndani yake, kwa sababu alikuwa na imani ndani yake, na ile imani ilikuwa ina msingi wa neno. Utayashinda magonjwa, utayashinda madeni, utashinda roho za mauti, kwa sababu imani yako iko na msingi wa neno la Mungu. Utakanyaga mahali wengine hawawezi kukanyaga, kwa sababu imani imejengwa kwenye msingi wa neno la Mungu. Kuna mahali hautaweza kutetereka, kwa sababu imani yako imejengwa kwenye msingi wa neno la Mungu. Mwambie Roho Mtakatifu leo, jenga imani yangu kwenye msingi wa neno la Mungu, ili hiyo imani iweze kuleta majibu, iweze kuleta matokeo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sema amen. Sema amen. Imani ambayo haina msingi ni imani ambayo inaweza kuyumbishwa sana. Unajua kuna watu ambao imani zao haziyumbi, imani zao haziyumbishwi. Hata kama unataka kumtoa mahali fulani umpeleke mahali fulani, anakuambia mpaka nimsikie Mungu, kwa sababu aliyenileta hapa ni Mungu. Kwa hiyo naamini kama muda wangu umeisha hapa, nataka nimsikie Mungu akisema na mimi kwamba muda wa kukaa hapa umeisha, inatakiwa uondoke uelekee sehemu nyingine. Hiyo ni imani yenye msingi wa neno isiyoweza kuyumbishwa na maneno ya watu. Kuna watu wenye imani, lakini kwa sababu haina msingi wa neno, wamekuwa wakiyumbishwa toka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kibiashara wameyumbishwa, kihuduma wameyumbishwa, kimahusiano wameyumbishwa. Wanayo imani kabisa, wanasikia neno la Mungu kabisa, lakini kwa sababu hawana msingi wa neno la Mungu ndani ya maisha yao, ile imani imekuwa ni bure. Kwa hiyo wamekuwa ni watu wa kuyumbishwa yumbishwa, kwa hiyo imani zao zimekuwa hazina matokeo. Sema amen. Sema amen. Imani yenye matokeo haiyumbishwi, hata kama nini kitokee, haiyumbishwi. Hata kama mvua inyeshe, haiyumbishwi. Kwa nini? Ina msingi. Nyumba yenye msingi Hata kama upepo ukija, nyingine zitapasuka ufa, lakini itabaki imara tu, itabaki strong tu. Kwa nini? Kuna msingi pale. Chochote kinachoanzishwa kinahitaji msingi. Ndoa yenye msingi haiyumbi. Ukiona ndoa inayumba, manake msingi ni mbovu. Mahusiano ya Mungu yenye msingi hayayumbishwi na vitu vya dunia, hayayumbishwi na chochote, kwa sababu tayari kuna aliyejenga msingi. Leo mwambie Yesu ajenge msingi wa imani kwenye maisha yako, ajenge msingi wa neno la Mungu kwenye biashara yako, kwenye kazi zako, ili uweze kuona matokeo na mabadiliko. Lazima msingi unahitajika. Ni kweli umeokoka, ni kweli unamwamini Mungu, maisha yako hayana mabadiliko, maisha yako hayana matokeo, magonjwa yamekuwa yakikushambulia, pamoja unasema Yesu ni Bwana. Mateso yamekuwa yakikushambulia, pamoja unasema Yesu ni Bwana. Madeni yanakuandama, pamoja unasema Yesu ni Bwana. Na maandiko yanasema hautakopa, utakopesha, lakini unadaiwa kila kona. Kuna barabara unashindwa kupita kwa sababu ya madeni. Mwambie Yesu leo atengeneze msingi wa imani. Imani ikiwa katika msingi wa neno la Mungu haitayumbishwa. Kuna vitu vitaanza kuondoka vyenyewe, kwa sababu imani yako imetengenezwa chini ya msingi wa neno la Mungu. Kwa hiyo italazimika kuna vitu vianze kuondolewa ili kuna vitu uanze kuvipokea. Sema amen. Sema amen. Imani yako kama haina msingi wa neno ni bure tu. Kama unamwamini Yesu, unasema nimeokoka, lakini kuna changamoto bado unakabiliana nazo, lakini kuna mateso bado unakabiliana nayo. Maana yake ni kweli umeokoka na unaamini Yesu alikufa kwa ajili yako, lakini kwa sababu msingi wako ni mbovu, maisha yako yamekuwa hayana matokeo. Kwa nini? Msingi ukiwa imara, hata dhoruba ikija wewe hautayumba, hata changamoto zikija wewe hautayumba. Hautayumbishwa kwa maneno ya watu, hautayumbishwa na watu waliokuzunguka. Kwa nini? Imani yangu imejengwa na msingi. Lakini kinachosababisha leo watu wanateseka na kushambuliwa na mapepo na kushambuliwa na wachawi na kushambuliwa na magonjwa ni kwa sababu imani wanayo, lakini kwa sababu hakuna msingi kwa neno la Mungu ndani yao, imesababisha magonjwa yakakaa, madeni yakakaa, mateso yakakaa, nguvu za giza zikakaa, kwa sababu una imani lakini haina msingi wa neno. Kumbuka, neno ndo linaondoa kila ugonjwa, neno linaruhusu uponyaji. Kwa hiyo imani yako ikiwa katika msingi wa neno, uponyaji lazima uanze kutenda kazi, magonjwa lazima yaanze kuondoka, mateso lazima yaanze kuondoka. Lakini imani kama ina msingi wa neno la Mungu, we jua magonjwa yatakuwa ni sehemu ya maisha yako. Haleluya! Magonjwa yatakuwa ni sehemu ya maisha yako, mateso yatakuwa ni sehemu ya maisha yako. Wachawi wataona wewe ni sehemu ambaye wataendelea kukutesa. Kwa nini? Una imani lakini msingi hakuna. Na kinachowatesa leo watu ni msingi. Imani wanazo, ni kweli wameamini Yesu, lakini msingi ni mbovu. Sasa kulingana na wana imani alafu haina msingi, wanayumba, magonjwa yanashambulia. Nimekwambia hata wachawi wana imani kwa Mungu wao, na kwa sababu wana imani, wana msingi. Haleluya! Kinachoanzishwa iwe ni katika ulimwengu wa roho, iwe ni katika ulimwengu wa mwili, kina msingi. Ndio maana tunajenga nyumba, lazima tuanze na msingi, si ndio? Eh? Tunafanya biashara, lakini tunataka tujue msingi wa hii biashara yako ni nini? Eh? Nimeokoka na muamini Yesu. Msingi wa imani yako ni nini? Sababu hauwezi ukafanikiwa tu, hauwezi ukasema namwamini Yesu hivi hivi tu. Ni lazima tuangalie msingi. Ndio maana kuna madhehebu ukienda wanakuambia sisi msingi wetu bwana, tunaamini ubatizo, tunaamini hichi, tunaamini kile, tunaamini hichi. Je, we msingi wako ni upi? Ah, mimi msingi wangu uliojengewa ni kweli mimi namuamini Yesu Kristo, lakini Roho Mtakatifu bwana mimi simjui kabisa, wala sasa kumjua. Au si tunamwamini Roho Mtakatifu, lakini habari ya Yesu si hatuitaki kabisa. Au si tunaamini Lakini habari ya maji hapana, habari ya chumvi hapana, manake ndiyo msingi aliyojengewa. Kwa hiyo hatima ya maisha yako itatokana na ule msingi ambao umejengewa, aidha na mtumishi wako ama na wazazi wako ama na dunia hii. Hatima ya maisha yako itabebwa na ule msingi na yale mambo kulingana na msingi ambao umejengewa. Kama umejengewa vile vile msingi wa kumwamini Kristo, basi hatima ya maisha yako itaamuliwa na ule msingi ambao umejengewa toka ukiwa mdogo, na lile neno la Mungu ambalo liliachiliwa kwenye maisha yako likaimarisha ule msingi wewe unafikiri wakati mwingine ni kwa nini mtu anakuwa na misimamo? Kuna mtu akiwa na msimamo hata nani aje hawezi kumbadilisha msimamo wake. Msingi.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kuna vitu wameamini alafu wakatengenezewa msingi. Kwa ile msingi hauruhusu kubadilisha ile kile alichotengenezewa. Ile imani aliyo nayo hairuhusu kubadilisha ule msingi ambao ameukulia, ambao alijengewa tokea zamani. Kila mtu ana msingi ambao amejengewa. Ni kweli unamwamini Kristo, lakini misingi ya kwenu inasababisha usifanikiwe. Misingi uliyojengewa inasababisha usifanikiwe. Kwa kuwa unamwamini Kristo, ile misingi ya ulimwengu, ile misingi ya tamaduni zenu, ile misingi ya mila zenu, lazima uhakikishe ile misingi inaenda kubomolewa leo, ili tujenge msingi imara utakaoruhusu neno la Mungu lichukue nafasi kwenye maisha yako, na hilo neno la Mungu likichukua nafasi kwenye maisha yako, hairuhusu imani ya neno la Mungu kwenye maisha yako, hairuhusu vitu vingine kwenye maisha yako.
Amen.
Kwa hiyo lazima msingi wa imani yako uendane na neno la Mungu. Msingi wa imani yako uendane na neno la Mungu. Msingi wa imani yako ukiendana na tamaduni zenu na desturi zenu na mila zenu, hauwezi kufanikiwa. Ndio maana kuna watu wanamwamini Yesu na wameokoka kabisa na wana imani kabisa na wanakwenda kanisani na fungu la kumi wanatoa, lakini msingi wa imani, wana imani kwa Yesu, lakini ule msingi waliokuwa wametengenezewa ni misingi ya mila na desturi za kwao. Kwa ile misingi hairuhusu neno la Mungu lichukue nafasi, hairuhusu vitu vya rohoni vichukue nafasi kwenye maisha yake. Ndio maana tunaona hauwezi kukua kiroho. Hata neno la Mungu likisemwa kwenye maisha yako utaliamini kwa hapa ukiwa hapa kanisani, lakini ukitoka nje ya madhabahu, ile msingi wa kwenu, ule misingi ya desturi za kwenu zinapigana na lile neno ambalo limeachiliwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo lile neno linashindwa kudumu, wewe unabaki ukiamini ile miungu ya kwenu, zile madhabahu za kwenu. Kwa hiyo kuna misingi fulani lazima iondolewe ili msingi wa neno la Mungu uweze kuchukua nafasi na kuleta mabadiliko kwenye maisha yako.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Usiseme tu namwamini tu Yesu. Yaani mimi naamini tu nitavuka. Naamini tu nitafanikiwa. Je, una msingi gani? Unajua, ndio maana tunachokiangalia sisi ni kweli una imani. Je, msingi ni wa neno? Sababu neno litakuimarisha. Neno litakufanya uwe jasiri. Neno litakufanya uwe strong. Ndio maana maandiko yanasema hivi, hapo mwanzo kulikuwa na nini? Naye neno alikuwapo wapi? Yaani hapo mwanzo msingi wa hii dunia ni neno la Mungu. Sema amen. Neno la Mungu ndilo msingi wa ulimwengu.
Amina.
Neno. Kwa hiyo pasipo neno hakuna kitu. Pasipo msingi wa neno la Mungu kwenye maisha yako hamna kitu. Hata kama ukiamini, kama una msingi wa neno la Mungu kwenye maisha yako, magonjwa yataendelea kukutesa tu. Wachawi wataendelea kukutesa tu. Roho za mauti zitaendelea kukutesa tu. Mapepo yataendelea kukutesa tu. We angalia, kuna watu wanaamini mimi nimeokoka nampenda Yesu, tayari ameshaamini. Lakini ukibandika mkono tu pa, unashangaa anaanza kuhangaika. Wewe ni nani? Maimuna. Sasa Maimuna anatokea wapi tena kwako?
Na wewe umemwamini Yesu. Maimuna anatokea wapi? Makata anatokea wapi? Subiani anatokea wapi? Mizimu ya kwenu inatokea wapi? Wewe umemwamini Kristo, mizimu ya kwenu inatoka wapi tena? Maanake msingi bado kuna vitu vya kushughulikia kwenye maisha yako. Inamaanisha msingi bado haujakaa vizuri, msingi bado haujawa imara, msingi bado haujaimarishwa. Ule msingi uliojengewa lazima ubomolewe ili tujenge msingi wa imani, msingi wa imani utakaoruhusu neno la Mungu lichukue nafasi kwenye maisha yako. Kwa sababu neno la Mungu likichukua nafasi kwenye maisha yako, magonjwa ni ngumu kukushambulia, mapepo ni ngumu kukushambulia, majini ni ngumu kukushambulia, nguvu za giza ni ngumu kushambulia afya yako. Kwa nini? Msingi upo katika neno. Sema amen.
Amina.
Hebu soma Yohana 1:1. Soma kwanza Yohana 1:1. Nahisi kama vile unielewi. Karibu mwanangu. Soma kwa nguvu.
Hapo mwanzo
Hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu.
kulikuwako
Hebu angalia hapo. Hapo mwanzo kulikuwa na nini kanisa? Nataka nikisema na kanisa, yani mnatoa sauti. Usiwe kama vile au ni mizimu ya kwenu imeshaanza kukubana. Toa sauti. Hapo mwanzo kulikuwa na nini kanisa?
na neno.
Kulikuwa na neno. Kulikuwa na neno. Wewe angalia hapa. Imani yako msingi wake lazima uwe ni neno. Yaani hata kama tutahubiri hata mpaka kesho, lakini imani yako isipojengwa kwenye msingi wa neno, hamna kitu. Yaani hamna kitu kabisa. Hebu soma tena mwanangu.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu,
Hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno, yani alikuwa huyu neno sasa alikuwa huko kwa Mungu. Ehe.
naye neno alikuwa kwa Mungu, alikuwa Mungu.
Naye neno alafu na huyu neno sasa tena ambaye alikuwapo kwa Mungu, Biblia inasema naye neno alikuwa ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo msingi wa ulimwengu wa dunia hii lazima neno liwepo.
Amina.
Hata kama tutamwamini Yesu, lakini kama msingi wa neno hamna, ni bure. Sema amina.
Amina.
Hata kama nitakutabiria hapa nikakueleza mambo yako, hata nikakueleza vile maisha yako, nikakueleza kila kitu, nikakueleza, lakini kama hauna msingi wa neno la Mungu, bure. Sema amen.
Amen.
Ndio maana Yesu alisemaga hivi, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa nini? Wanafunzi. Mataifa kuwa mwanafunzi, maana yake huyu mtu ili awe mwanafunzi lazima akutane na msingi wa neno la Mungu, ahubiriwe neno la Mungu. Ni kweli ameshaamini, sasa tunawekeza neno la Mungu ndani yake ili aweze kuwa mwanafunzi. Ukiitwa mwanafunzi, wewe si mtu wa kutangatanga. Mwanafunzi ni mtu ambaye anatulia mahali pamoja, anatamani kulishwa, kulisikiliza tu neno, kupokea tu neno, kufundishwa tu neno. Hakuna mwanafunzi hivi. Kuna mwanafunzi ambaye yuko Meru, shule ya msingi Meru, ukamkuta yuko shule ya msingi Levalosi. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Mwanafunzi wa shule ya msingi Meru hawezi akasema leo naenda shule ya msingi Levalosi, nataka nikakae kule shule ya msingi Levalosi nikafundishwa kule ya msingi. Yaani mwanafunzi wa shule ya msingi Meru ataendelea kusoma Meru, ataendelea kufundishwa neno la Mungu, kufundishwa vile, kupata elimu yake pale, ataendelea pale, atadumu pale, msingi wake utakuwa pale. Kwa hiyo hatima ya maisha yake itaamuliwa na kile ambacho walimu wamewekeza, kile ambacho walimu walimfundisha ndicho kitaamua hatima ya maisha yake kesho. Sema amen. Ndio maana unaona tuna marubani, unaona tuna wanasheria, unaona sijui tuna marais, unaona tuna wabunge. Ukitaka kumfuata Mama Samia sasa hivi, ilikuwaje ukawa rais? Ilikuwaje ukawa rais? Unarudi kwenye nini? Hivi ulisomea shule gani? Hivi mwalimu wako alikuwa ni nani? Hivi kwenye historia ilikuwaje? Anaanza kukueleza msingi wake mpaka amekuwa rais. Ina maana kuna mahali alianzia. Sasa leo kwenye makanisa sisi hatuna wanafunzi, tuna watalii. Leo atakuwepo hapa, nabii alipiga jinsi bwana Jumapili. Yeye bwana na kiatu cheusi bwana na sweta yake fulani, sasa hivi anavaa sweta. Yaani ndo neno atakalotoka nalo. Nabii amepiga jinsi Na sweta sasa hivi ndio sweta, na sasa hivi anaachaga tu nywele zake bwana. Da, yani nabii bwana, yani ndio vitu amekuja kuvitazama. Hana msingi yoyote. Kesho utamkuta kwa Ngurumo Upako. Ah, Ngurumo Upako juzi bwana, tumeona kitu hichi na kitu hichi na kitu kile na kitu kile. Hana msingi. Kesho utamkuta yuko wapi? Hana msingi. Mapepo yatamshambulia kwa sababu msingi hana. Majini yatamshambulia kwa sababu msingi hana. Nguvu za giza, magonjwa, hana msingi mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo leo unakuta tuna watalii, hatuna wanafunzi wa Yesu. Leo tuna watalii wanakuja kutalii, wakimaliza wanaondoka. Hata ukamuuliza kesho, hivi Jumapili iliyopita ulifundishwa nini? Hajui. Nabii alivaa nini? Ah, nabii alivaa jinsi bwana. Sio apiga jinsi tu. Yaani anaweza akakariri kile nilichovaa, lakini hawezi akakariri kile alichofundishwa. Hata jua. Kwa nini? Msingi ni mbovu. Msingi ni mbovu. Ndio maana maandiko yanatuweka wazi hapa. Anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu. Kwa hiyo lazima ujifunze neno sana, hata kama utapewa unabii. Unabii msingi wake ni neno. Hakuna unabii unaotoka nje ya neno. Lakini kwa sababu hauna msingi wa neno, unaweza ukapewa unabii ambao ni feki na unabii ambao vile haueleweki, kwa sababu hauna msingi wa neno la Mungu. Lakini unabii msingi wake ni nini? Ni neno la Mungu. Kwa hiyo lazima tujifunze sana neno la Mungu. Imani yetu iwe katika msingi wa neno la Mungu. Imani ikiwa katika msingi wa neno la Mungu, utajua mahali unatoka, mahali ulipo na mahali unakwenda, utajua. Sema amen. Lakini imani kama haina msingi, yani ni bure, yani unapoteza muda. Kwa nini? Una imani lakini hauna msingi. Bado lazima uhakikishe unakuachilia, alafu msingi wa imani yako uendane na neno la Mungu, ili maisha yako ya rohoni yawe na mabadiliko na maisha yako ya mwilini yaweze kuwa na matokeo. Sema amen. Lakini kama msingi wako hautakuwa hauendani na neno la Mungu, hata kama utaomba sana, ile misingi ya kwenu itakurudisha kwenye asili yako. Sema amen.
Amen.
Maana kuna watu wanaomba, wanaamini, lakini ikitokea issue lazima ubadilishe nini?
Msingi.
Kama umeokoka, umeamini Kristo, lazima ukubali kubadilisha msingi. Sababu umezaliwa ulikuwa una misingi ya kwenu. Lazima sasa unapookoka kuna misingi ukubaliane kuachana nayo. Misingi ya kwenu ukubaliane kuachana nayo. Kuna wakati mwingine usipokubaliana kuachana na misingi ya kwenu, utachelewa kufika kwenye hatima ya maisha yako. Hatima ya maisha yako inategemea na msingi gani uliojengewa na wazazi wako. Sema amen. Ni msingi upi uliojengewa na neno la Mungu juu ya maisha yako? Kama msingi ulikuwa ni mbovu, na hatima ya maisha yako itakuwa mbovu. Kama msingi ulikuwa ni mzuri, na hatima ya maisha yako itakuwa nzuri. Ninaamini kila mmoja anatamani hatima ya maisha yake iwe nzuri. Kama unatamani hivyo, lazima ushughulike na msingi. Sema amina. Kinachotutesa tu ni msingi, wala sio kitu kingine, msingi tu. Tumekuwa waombaji sana, lakini tunarudi nyuma. Tumekuwa waombaji sana, hata ndoto hatuoni. Tumekuwa waombaji sana, hata mafunuo hatupati. Kwa nini? Misingi ya kwetu imetushikilia kwamba asili ya huku kwetu hamnaga watu wanaomba sana. Asili ya huku kwetu tunatambika. Asili ya huku kwetu kuna roho za ulevi. Asili ya huku kwetu kuna roho fulani. Asili ya huku kwetu kuna hichi. Sasa unapookoka lazima ukubaliane kujitenga na asili, kujitenga na misingi ya huko kwenu, ili msingi wa imani yako uendane sawasawa na lile neno. Msingi wa imani yako ukiendana na neno, utaishi maisha matakatifu, utaishi maisha ya kumtukuza Mungu, utaishi maisha ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Kwa sababu msingi wa imani unatokana na neno, lakini msingi wa imani yako kama hutokani na neno, utaishi maisha tu ya kawaida, utaishi maisha kama vile kapurwa fulani, utaishi maisha ambayo si ya kumtukuza Mungu, si ya utakatifu. Kwa nini? Msingi wa maisha yako ni mbovu. Msingi wa imani ukiwa mbovu, hata maisha yako ya rohoni lazima yatakuwa mabovu kulingana na msingi wa imani yako jinsi ulivyo. Lakini msingi wa imani ukiendana na neno, utashangaa kiroho utakuwa sawasawa na kimaisha utakuwa sawasawa. Kwa nini? Msingi wa imani yako unaendana na kile ambacho unakiabudu.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Msingi wa imani yako uendane na kile unachokiabudu.
Amina.
Unamwabudu nani? Unamwabudu nani? Unamwabudu Mungu. Biblia inasema Mungu ni roho. Unamwabudu Mungu, Mungu ni roho. Kwa hiyo kama misingi ya imani yetu imejengwa katika neno, basi tutamwabudu huyu Mungu katika roho.
Amina.
Tutamsifu huyu Mungu katika roho.
Amen.
Tutamwimbia huyu Mungu katika roho. Tutamuinua huyu Yesu katika roho. Lakini misingi ya imani zetu kama ni dini zetu, tutamwabudu Mungu tu kwa mazoea.
Amina.
Tutaenda kanisani kwa mazoea, tutalisikia neno la Mungu kwa mazoea, tutapewa unabii kwa mazoea, tutafanya vitu kwa mazoea na havitatokea, na maisha yetu yataharibika. Kwa nini? Misingi ya imani zetu iko katika dini zetu, iko katika tamaduni zetu, iko katika mila zetu, iko katika desturi zetu. Hata namna ya kumwabudu Mungu hatutaabudu katika roho na kweli. Hata namna ya kwenda kanisani hatutaenda kanisani kama vile inavyohitajika. Wakati mwingine malaika wako amewahi mahali hapa, anakusubiria wewe, lakini wewe umekuja kwa kuchelewa. Kulingana na misingi ya kwenu hairuhusu wewe uwahi kanisani. Misingi ya kwenu imefunga maisha yako. Kwa hiyo lazima ifike mahali msingi wa imani yako uendane na lile neno ambalo Roho Mtakatifu ataliachilia kwenye maisha yako, na lile neno likawe mbegu, na lile neno lilete matokeo halisi kwenye maisha yako.
Amina.
Sema amen. Sema amina tena.
Amina.
Msingi wa imani yako umejengwa katika nini? Msingi, unajua nikisema na wewe lazima uanze kutafakari. Msingi wa imani yangu umejengwa katika eneo gani? Katika eneo gani? Katika eneo lipi? Msingi wa imani yangu, ni kweli nimeokoka. Kuokoka ni jambo moja. Kuokoka, unajua kumwamini Mungu ni kitu kimoja na msingi ni kitu kingine. Ni kweli umemwamini Kristo. Je, msingi wako umejengwa katika eneo gani? Eneo lipi? Sababu hatuangalii wokovu, tunaangalia msingi. Msingi ndio utakaobeba imani yako ufike salama. Msingi ndio utakaobeba ule wokovu. Kama msingi una neno, ule msingi utakuimarisha, utaimarisha maisha yako ya rohoni na utaimarisha maisha yako ya kawaida.
Amina.
Kwa msingi ukiwa ni mbovu, maisha yako hayawezi kuwa imara ya rohoni wala ya mwilini, hayawezi kuwa imara kulingana na msingi ambao upo kwenye maisha yako. Sema amen.
Amina.
Sasa lazima utafakari, na ninapokufundisha unapokuwa unatafakari, muda tunapotaka kuomba, hata maombi yako yaanze kubadilika.
Amina.
Maombi unaanza kuyabadilisha, unaanza kupata picha ya maisha yako.
Amen. Amina.
Ni kweli nimeokoka, lakini nina msingi ambao si mzuri. Nina msingi ambao si mzuri, na huu msingi unatokana na baba yangu au na mama yangu. Huu msingi unatokana na asili ya kule kwetu. Ninashindwa kufanikiwa kulingana na misingi. Nimemwamini Kristo, lakini msingi nilionao hauendani na neno la Kristo, hauendani na neno la Kristo, hauendani na neno la Mungu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ni lazima leo nishughulike na huu msingi wa asili ya babu yangu, wa asili ya mama yangu, wa asili ya bibi yangu, wa asili ya dini yangu, ili msingi uniachie, ili maisha yangu ya rohoni Yaanze kuwa na mabadiliko, maisha yangu ya kawaida yaanze kuwa na mabadiliko. Imani yako inapoendana na msingi wa neno la Mungu, utaanza kuona utofauti. Hata unapoomba utaona utofauti, unapomsifu Mungu utaona utofauti, unapomwabudu Mungu utaona utofauti. Utaanza kupata kiu ya kusoma neno la Mungu na utaanza kuona tofauti. Mwambie Yesu leo, msingi ambao ni mbovu lazima uondolewe. Imani yangu ijengwe katika msingi wa neno la Mungu, ili niweze kuukulia wokovu, ili maisha yangu ya rohoni yaweze kuimarishwa na ili neno, na maisha yangu ya kawaida yaweze kuwa na mabadiliko. Sema amen. Sema amen. Nimesema hivi, hata kama utaomba sana, hata kama utamwabudu Mungu mpaka utajigaragaza hapo, utataka kuchanganyikiwa, tunaangalia msingi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Msingi ndo utakaobeba kila kitu. Leo tunaona ghorofa imeenda juu, labda floor ya kwanza mpaka 21. Hatuwezi tukalishangaa lile ghorofa, tunashangaa hivi huu msingi uliobeba hili ghorofa, huu msingi hili ghorofa liwezi likatikisika hata itokee nini. Msingi umeimarisha hili ghorofa, aliwezi likayumba, aliwezi likapiga ufa. Sema amen. Ndio maana unaenda kanisani kwa sababu kamsingi kako ni kabovu, kuna kaneno kamoja tu kakutana nako, mi siendi tena pale kanisani, siendi tena. Tukushangai wewe, tunashangaa msingi. Hauna msingi, kwa sababu watu wenye msingi wako imara, wako imara. Hata kama mvua inyeshe, hata kama vile mawimbi yakatokea, hata kama upepo ukavuma, lakini wewe utamkuta tu pale, ananena tu kwa lugha pale, amesimama tu pale. Sitatolewa kwenye kanisa kwa haya maneno, sitatolewa kwenye nafasi yangu kwa hili neno alilosema huyu mama, sitatolewa. Hili neno litaendelea kuimarisha msingi wangu, nitaendelea kusonga mbele. Unajua kuna maneno mengine lazima ukutane nayo ili msingi uendelee kuwa imara.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Lakini sio unakutana na kaneno ka mtu fulani unasema yaani yule mtu ameniongelesha hivi, yani mimi sitaenda tena pale. Siendi tena hivi. Yaani hatukushangai wewe wala yule mtu aliyesema. Tunakushangaa wewe kwa sababu msingi wako ni mbovu. Sema amen.
Amina.
Yesu ungekuwa msingi wa Yesu ni mbovu, alivyoambiwa tu unatoa pepo kwa mkuu wa pepo, angeachana na ile kazi. Alivyotemewa tu mate angeachana na ile kazi. Kwamba ya siwezi kutemewa mate ese. Anaye mwenye hii kazi yeye ndo aje atemewa mate. Mimi siwezi kutemewa mate kwa sababu ya kazi hii. Lakini Yesu msingi, tukimwangalia Yesu tunaangalia msingi. Tukijifunza Yesu tunajifunza misingi aliyokuwa nayo. Alilelewa kwa misingi gani? Sema amen. Alilelewa kwa msingi wa neno. Je, wewe umelelewa na baba yako wa kiroho huko unapotoka kwa msingi gani? Wa dini ama wa neno? Unajua dini na neno ni vitu viwili tofauti. Sema amen. Kilichomuua Yesu sio hili neno. Kilichomuua Yesu ni dini. Sema amina. Sema tena amina. Hata kama nimesema dini yako tu, wewe sema amen. Na kufundisha neno upone ili uweze kufanikiwa. Sema amen. Msingi wa neno ni tofauti na dini unayoiabudu wewe. Ni tofauti na dhehebu unaloliabudu. Ama wa neno la Mungu. Tunapata majibu. Yesu alilelewa katika msingi wa neno, na kama alilelewa katika msingi wa neno, tunaona msingi wake ulikuwa imara, kwa sababu imani yake ilikuwa ina msingi wa neno. Kwa hiyo tunaona katika kufanya huduma hakuyumbishwa na Mafarisayo, hakuyumbishwa na mtu yoyote, kwa sababu imani yake ilikuwa ina msingi wa neno. Yawezekana kabisa umeokoka, lakini imani yako haina msingi wa neno, ndio maana unayumbishwa, magonjwa yanakushambulia, mapepo yanakushambulia, maneno ya watu yanakuyumbisha yumbisha, imani yako haina msingi. Leo mwambie Yesu, imani yangu nataka iendane na msingi wa neno lako. Ikiendana na msingi wa neno lako, maisha yangu ya rohoni yatakuwa salama, maisha yangu ya kawaida yatakuwa salama, biashara yangu itakuwa salama, uchumi.
Utakuwa salama, huduma yangu itakuwa salama. Imani yako ikiendana na msingi wa neno la Mungu, kila kitu kwenye maisha yako kitakuwa salama. Sema amen. Nataka nisikie amen. Ya imani, imani. Unaamini?
Amina.
Nauliza, unaamini?
Amina.
Msingi wako ni nini? Mwambie mwenzako, ni kweli unamwamini Yesu?
Ni kweli unamwamini Yesu?
Msingi wako ni nini?
Msingi wako ni nini?
Sababu sisi tunakuja kuangalia msingi, hatuangalile shakaramasakatapaka. Msingi. Hatuangalie tu uko rohoni mpaka unataka kudondoka hapo ujigaregase. Msingi. Sasa ukawa rohoni lakini msingi ni mbovu. Sema amina.
Amen.
Na msingi ukiwa mbovu, Biblia inasema mwenye haki atafanya nini? Msingi ni mbovu, mwenye haki atafanya nini? Msingi wako ni mbovu, alafu wewe ni mwenye haki, unafanya nini? Unafanya nini? Mwenye haki lazima aanze kuchukua hatua. Ndio maana nakueleza leo uanze kuchukua hatua. Msingi ambao hauendani, yani msingi uliojengewa, imani yako kama msingi wake hauendani na neno la Mungu, lazima uanze kuchukua hatua. Imani yako lazima iendane na hili neno. Msingi wa imani yako uendane na hili neno. Ukiona msingi wa imani yako hauendani na neno la Mungu, tunarudi kwenye Zaburi 11:3 inasema hivi, misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Tunarudi hapo. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Mwambie mwenzako msingi wako unatokana na nini?
Msingi wako unatokana na nini?
Haleluya.
Amina.
Kuna mama mmoja nilikuwa naye kipindi fulani, naanza dhaifu, itakuwa dhaifu. Maneno utakayoyatamka kwa mtu yatakuwa hayana nguvu, hayana afya, hayana nguvu. Yesu alikuwa na afya kiroho, ndio maana akisema neno tu lina nguvu, linaleta majibu kwa haraka, linaleta matokeo kwa haraka, kwa sababu yalikuwa maneno yenye uzima, maneno yenye afya, maneno yenye nguvu. Msingi wake ulikuwa umeimarishwa. Kwa hiyo mwambie Yesu leo imani yako iendane na ule msingi wa neno. Kama kuna misingi fulani ulikuwa inakutawala, tamaduni fulani, madhehebu fulani ambayo yamekamata nafsi yako, moyo wako, imekamata ufahamu wako, anza kumwambia Mungu, ninabomoa kila aina ya msingi uliokamata nafsi yangu, maisha yangu, ninajitenga na kila aina ya msingi unaozuia mimi nisisonge mbele. Kama ni asili ya kwenu, bomoa hiyo misingi ya asili ya kwenu. Kama ni madhabahu ya kwenu, bomoa hiyo madhabahu ya asili ya kwenu, kwa maana imani yako ikiendana na msingi wa kwenu hautafanikiwa. Imani yako ikiendana na msingi wa neno la Mungu itakuwa na matokeo.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa ili uwe na mabadiliko, sisi tunachokitazama, msingi wa imani yako unatokana na nini?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hujai kuona mtu ameokoka kabisa, ameokoka kabisa, lakini anaenda kwa mganga wa kienyeji? Sio kama Wasukuma. Wasukuma wanampenda Mungu sana sana. Kama huko Msukuma hapo utanisaidia. Wasukuma wanampenda Mungu, lakini anaweza kukwambia hivi, mchungaji, eh? Hata kama umeokoka jamani, unaacha kuwa na kakitu ka kukulinda jamani, kakuwa na ulinzi kwenye maisha yako. Yaani lazima awe na kailizi kake ambako katamlinda. Anakwambia mchungaji, hata kama tumeokoka lazima uwe na kitu cha kukulinda. Eh? Yaani umeokoka alafu una kitu cha kukulinda. Inamaanisha huyu jamaa imani yake bado ina misingi ya kwao, haiendani na msingi wa neno la Mungu. Imani inaendana na ile misingi aliyojengewa na wazazi wake. Kwa hiyo hatima ya maisha yake haitaamuliwa na neno, itaamuliwa na ile misingi ambayo wazazi wake walimjengea, kwamba mtu yeyote aliyeokoka, hata kama umeokoka, lazima uwe na kitu fulani kitakuwa ni cha kukulinda. Huo ni msingi mbovu.
Amina.
Amina, amina.
Amen. Amen.
Na ukiwa na msingi wa namna hiyo, magonjwa, mapepo, uchawi, madeni, roho za mauti, nguvu za giza lazima zitakushambulia tu. Msingi wako unaendana na nini?
Hilo ndo swali, na hicho kitu ndo utafakari, na hicho kitu ndo kibadilishe maombi yako. Maombi yako yaanze kubadilika. Imani inayofufua tuliyojifunza, imani inayofufua kama haina msingi wa neno, maanake haiwezi kufufua kilichokuwa kimekufa, kwa maana msingi wa hiyo imani yako haiendani na kile kitu ambacho unaomba. Kwa hiyo msingi wa imani yako lazima uendane na neno la Mungu kwenye maisha yako. Kuna maisha fulani utaishi, kuna maisha utaishi. Kwa nini? Kulingana na msingi wa imani umeendana na neno, utaishi maisha ya kumpendeza Mungu, utaishi maisha matakatifu, utaishi maisha ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Amina.
Kwa nini?
Amen.
Msingi wa imani ukiendana na neno, kuna maisha fulani utaanza kuyaishi. Lakini msingi wa imani usipoendana na neno, utaishi maisha ya dunia, utaishi maisha ya ulimwengu, utaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu. Kwa nini? Msingi wa imani yako hauendani na neno la Mungu. Kwa hiyo utaishi maisha ya dunia, utakuwa umeokoka, lakini kuna maisha fulani unaishi kulingana na msingi ambao umetengenezewa. Lakini msingi wa imani yako ukiendana na neno la Mungu, utaishi maisha ya kumpendeza huyo Mungu wako.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Msingi wa imani yako unatokana na nini? Unajua nikisema hivi lazima utafakari sana, lazima uwaze sana, lazima umtafakari Mungu kwa undani kwamba nimeokoka, msingi wangu hivi unaendana na nini? Unaendana na hichi kitu nakiabudu? Unaendana na huyu Mungu ninayemwabudu? Msingi wa imani ndio nayo, unaendana na huyu Mungu ninayemtumikia. Msingi wa imani ulionayo lazima uendane na Mungu. Sema amen.
Amina.
Msingi wa imani yako ukiendana na Mungu unayemwabudu, hutakuwa mtu wa kwenda kwa waganga wa kienyeji, hutakuwa mshirikina, hutakuwa mtu wa fitina, hutasengenya.
Amina. Amen.
Kuna vitu hutafanya, kwa maana msingi wa imani yako unaendana na neno, hauruhusu ufanye mambo ambayo hayamtukuzi Mungu.
Amina. Amen.
Sema amina.
Amina. Amen.
Lakini msingi wa imani usipoendana na neno, kuna vitu fulani utaanza kuvifanya, kuna mambo fulani utaanza kufanya, kuna vitu fulani utaanza kuvishiriki. Kwa nini? Msingi wa imani yako hauendani na kile ambacho unakiabudu.
Amina.
Shakatamasakaramus. Sema amina. Sema amina tena.
Amen.
Lazima msingi wa imani uendane na kile kitu unakiabudu, kile kitu unatumikia. Sema amen.
Amina.
Ndio maana unakuta waganga wa kienyeji msingi wa imani zao zinaendana na miungu, zinaendana na zile madhabahu, kwa sababu ndizo wanazozitumikia, ndizo wanazoziabudu.
Amina.
Misingi ya imani zao inaendana na vile vitu wanavyoviabudu. Sema amen.
Amen.
Na we msingi wa imani yako uendane na kile unachokiabudu, kile unakiamini lazima ukiabudu.
Amina.
Sema amina.
Amen. Amina.
Ukimwamini Mungu lazima utamwabudu. Ukimwamini mganga wa kienyeji utamwabudu. Ukiamini kitu fulani ndicho utakachokiabudu. Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo wewe msingi wa imani yako unatokana na nini? Jiulize maswali kama hayo. Soma tena ile Yohana 1:1. Kuna kitu nitakuelekeza.
Nitasoma. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye huyu neno alikuwako kwa Mungu, na huyu neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote, hakukufanyika chochote kilichofanyika.
Vyote vilifanyika kwa huyu, wala pasipo huyu neno ambaye ndio huyu mwanzo, pasipo huyu neno hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Ndani ya huyu neno ndimo kulikuwa na uzima, na ule uzima ulikuwa nuru. Basi na nuru, malizia
Mstari wa 5.
na nuru, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza.
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza.
Basi muona neno, msingi wako ukitokana na neno, maisha yako ya rohoni yatabadilika. Ndio Biblia inasema nuru itang'aa gizani. Yaani msingi wako ukitokana na neno, wewe We utakuwa ni nuru kwenye biashara yako, we utakuwa ni nuru kwenye ndoa yako, we utakuwa ni nuru kwenye huduma yako. Nuru itang'aa gizani. Watu wanafuata nuru, watu hawafuati giza. Kwa hiyo kukiwa na nuru kwenye biashara yako, utaona wateja, utaona biashara inakuwa, utaona biashara inabadilika. Lakini lazima huo msingi uendane na neno la Mungu. Msingi wako wa imani ukiendana na neno, Biblia inasema utang'aa gizani, utafanikiwa, utaona mabadiliko kiroho na kimaisha. Lakini msingi wa imani yako usipoendana na neno la Mungu, kuna vitu hautaweza kuviishi na kuna vitu havitaweza kutokea.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kwa nini havitokei? Msingi. Kwa nini hauviishi? Msingi. Haleluya.
Amen.
Hivi unanielewa?
Amina.
Unanielewa ninachoongea? Mwambie mwenzako msingi lazima uwe imara.
Msingi lazima uwe imara.
Sio unapewa tu unabii, unapewa tu unabii, unapewa tu unabii, alafu huna msingi. Hauna msingi. Kama huna msingi hata tukakupa tu unabii hauna msingi. Lakini ukiwa na msingi, ukipewa unabii, ukipewa unabii, ukipewa unabii, utakusaidia. Sema amina. Sema amina.
Amen.
Mwambie mwenzako msingi wa imani yangu uendane na neno.
Msingi wa imani yangu uendane na neno, uendane na neno.
Uendane na neno. Msingi wa hii dunia, msingi wa ulimwengu ni neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Hakukuwa na magari, hakukuwa na nyumba, hakukuwa na vitu vinavyoonekana, kulikuwa na neno. Kwa hiyo msingi wa ulimwengu ama wa dunia ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo taa. Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu.
Zangu.
Manake neno ndilo linalotupa muongozo.
Amina.
Neno linatuongoza, neno linatuimarisha, neno linatujenga, neno linatutengeneza. Hata kama ulikuwa mbovu umekaa, unafahamu, unajua kanisani, yani ukiliona kanisa mimi huwaga ninalifananisha kama garage. Unaifahamu garage? Yeah. Garage inaweza ikaenda gari imepigwa mpaka ukasema hivi hii gari itanyooka kweli? Hii gari itapona kweli? Na kanisani ndivyo ilivyo. Kanisani anaweza akaingia kahaba. Ala, we mchungaji useme, siwezi kukaa na kahaba, siwezi kukaa. Yesu alikaa na watu wabaya, alikaa na watu ambao mpaka wanafunzi wake wakatokea wakasema, hivi kama huyu Yesu anafahamu, anaona, si angejua sasa na huyu vile huyu mwanamke jinsi alivyo. Yesu akaambiwa huyu mwanamke vile ungefahamu jinsi alivyo. Yesu akamwambia wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sema amen. Wewe ukiwa na afya sasa hivi hauhitaji daktari. Daktari anakuja kufanya nini kwako? Daktari anaonana na wale watu ambao ni wagonjwa, wameshindikana. Kwa hiyo ndio maana tukikutana na watu wameshindikana, wakija kanisani, neno la Mungu kazi yake ni kumchonga, kumtengeneza, yaani kumtengeneza, kumuimarisha, kumtoa kwenye dunia, alafu mlete kwa Mungu. Sema amen. Ndio maana kanisa linafananishwa na garage. Garage, gari hata iwe imeenda imepigwa sehemu gani, siku inatoka utasahau kama ni gari yako. Hivi ni gari yangu kweli? Hii sio gari yangu. Kwani ilikuwa garage. Gari yangu siku moja nilienda kupiga rangi garage. Vile nilivyokuta imefumuliwa, nikamwambia mtu nenda na hii sio gari yangu hizi. Gari yangu kumbe ndio ilikuwa mbaya namna hii. Alafu na yako ya rohoni na mwilini yabadilike, ili uchumi wako ubadilike, ili ndoa yako ibadilike, ili huduma yako ibadilike, mipango yako ibadilike. Msingi wako lazima uendane na neno ili uweze kuona matokeo kwenye maisha yako. Sema amen. Msingi wa imani usipoendana na neno hamna mabadiliko. Mabadiliko ya mtu kiroho, mabadiliko ya mtu yanaanza kiroho, ndipo mtu anaanza kuonekana katika mwili. Baraka za mtu zinaanzia rohoni, ndipo zinaonekana katika mwili. Kwa hiyo msingi wa imani yako Msingi wa imani yako ukiwa ni neno la Mungu, lile neno litaanza kubadilisha huyu mtu wa ndani. Huyu mtu wa ndani akianza kubadilishwa, hata namna ya kufikiri kwako kutabadilika, namna ya kuwaza kwako kutabadilika, namna ya kuomba kwako kutabadilika, mtazamo wako kimaisha utabadilika. Utashangaa mtazamo wako ni tofauti na watu wengine, namna ya kufikiri ni tofauti na watu wengine, namna ya kuwaza ni tofauti na watu wengine. Kwa nini? Msingi wa imani yako umekutana na neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu limekupa mtazamo mpya kimaisha, kihuduma, kiroho. Umepokea mtazamo mpya. Kazi ya neno la Mungu ni kubadilisha mtazamo wako kimaisha. Kwa hiyo msingi wa imani yako ukiendana neno la Mungu, kuna vitu vitaanza kubadilishwa. Sema amen. Kuna vitu vitaanza, utaanza kushangaa tu, kuna vitu vinaanza kubadilika. Kwa nini? Msingi wa imani yako umeendana na neno. Unashangaa kuna vitu vinaanza kubadilika. Ulikuwa upati ndoto, unaanza kupata ndoto. Unaanza kupata ndoto. Ulikuwa kuna vitu huanzi kuona, unaanza kuona. Unaanza kuona. Ukiona vinatokea, unajua msingi wa imani yangu umeanza vile umeanza kushughulikiwa na hili neno. Vile imani yangu msingi wake unatokana na neno. Kuna vitu vinaanza kubadilika kwenye maisha yako. Lakini pasipo msingi wa imani yako kuwa na neno la Mungu, hakuna mabadiliko kiroho, hakuna mabadiliko kimaisha. Msingi wa imani yako lazima utokane na neno. Usiwe ni mtu ambaye huna maarifa. Yaani unaomba, unaomba, unaomba. Sikiliza Biblia inasema, watu wangu wanaangamia sio kwa kukosa maombi. Sio kwa kukosa kuombewa. Neno linasema hivi, watu wangu wanaangamia. Mungu mwenyewe anasema watu wangu mimi wanaangamia. Kwa nini? Kwa kukosa nini?
Maarifa.
Hayo maarifa ni yapi? Sema ni neno.
Ni neno.
Sema tena ni neno.
Ni neno.
Sasa watu wanaangamia kwa kukosa hili. Wewe hata uombe vipi kama hauna msingi wa hichi, hata uombe vipi, tunachokuja kuangalia msingi. Ndio maana kuna mtu kanisani unamwambia fungua Zaburi vile 102 au fungua Zaburi ya 50, unashangaa anatoa simu, anaanza kufungua Zaburi. Msingi. Hata mimi na simu yangu ina Biblia, ningekaa nayo hapa nikaanza vile vile kufungua Biblia yangu kwa simu hapa, naanza kuwafundisha. Lakini msingi, yani hii Biblia Mungu alipoiruhusu iwepo tuitumie, yeye sio mpuuzi. Mungu sio mpuuzi. Usitaki kuanza vile kuhangaika na wakati mwingine na simu ambazo zitakutoa kwenye uwepo wa Mungu. Wakati vile wa neno la Mungu, kuwa na Biblia yako kanisani, ikisomwa kitabu, hata kama simu yako ina Biblia, tumia Biblia hii.
Amina.
Usitumie Biblia ya simu. Msingi wako utokane na neno la Mungu. Sema amen.
Amen.
Lakini watu ambao wameokoka misingi yao ni mibovu, utashangaa kanisani hana Biblia, alafu kanisani yuko na simu, mchungaji akifundisha yeye anatoa simu. Mambo ya digitali. Anaangalia Biblia ya simu, unaona anabonyeza bonyeza tu pale. Mtu wa namna hiyo mimi akitokea kanisani kwangu nafukuza. Sema amen.
Amina. Amen.
Sababu huo sio msingi.
Amina.
Huo sio msingi. Sema amen.
Amen.
Watu wa leo wanataka kuona mchungaji ana Biblia madhabahuni. Watu wa leo.
Amina.
Unaonaje nifundishe hii Biblia nimeiweka hapo nimefunga? Yaani nafundisha tu nafundisha. Hebu fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Nikupe kitu hapa. Kitakusaidia sana. 10. Matendo ya Mitume ngapi? 1. Soma.
Palikuwa na mtu Kaisaria.
Palikuwa na mtu Bethania.
Palikuwa na mtu Kaisaria.
Palikuwa na mtu Kaisaria.
Jina lake Kornelio.
Jina lake Kornelio.
Akida wa kikosi
Akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia.
Mtu mtaua.
Mtu mtaua.
Mchaji wa Mungu.
Mchaji wa Mungu.
Yeye na nyumba yake.
Yeye na nyumba yake yote.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi.
Naye alikuwa Akiwapa watu sadaka nyingi.
Na kumwomba Mungu daima.
Na kumuomba Mungu Nisikilize, nitazame.
Daima.
Kornelio alikuwa mtu mtaua. Mtu mtaua maana yake ni mtu ambaye hajaokoka. Sijui kama unaelewa. Lakini alikuwa akiwapa watu sadaka na kumuomba Mungu, lakini kuna vitu alikuwa hajui.
Daima.
Mwambie mwenzako kuna vitu alikuwa hajui.
Kuna vitu alikuwa hajui.
Mwambie mwenzako kuna vitu alikuwa hajui.
Kuna vitu alikuwa hajui.
Mwambie na mimi nimeokoka, lakini kuna vitu sijui.
Mimi nimeokoka, lakini kuna vitu sijui.
Sijui kama umenielewa.
Ndio.
Kornelio alikuwa mtu mtaua. Alikuwa akimuomba Mungu daima, akiwapa watu sadaka nyingi, lakini kuna vitu hajui. Unaweza ukawa umeokoka na ni muombaji, lakini kuna vitu hujui. Na kwa sababu kuna vitu hujui, maisha yako ya rohoni hayatabadilika. Maisha yako ya mwilini hayatabadilika. Kwa nini? Kuna vitu hujui. Endelea chini hapo.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Akaona katika maono waziwazi
Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio.
kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akatazama, akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
Akatazama, akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Nisikilize pointi yangu, niangalie. Sema amina kanisa.
Amina.
Mwambie mwenzako kuna uhusiano kati ya maombi na sadaka.
Kuna uhusiano kati ya maombi na sadaka.
Sema amen.
Amina.
Kornelio alipokuwa muombaji sana na mtoaji sana, ndo Mungu alituma nini? Malaika. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika akimjia. Malaika akimjia, malaika anamwambiaje? Anamwambiaje huyo malaika? Alipomjia Kornelio alimwambiaje?
Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
Akamtazama sana, akaogopa, akasema hivi, kuna nini Bwana?
Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele ya Mungu.
Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho Basi sadaka ulizotoa na maombi uliyoomba yamejibiwa, lakini kuna vitu bado hujui. Sema amen.
Amina.
Yawezekana wewe unatoa sana na unaomba Mungu sana na maombi yako yalikwisha kujibiwa, lakini kuna vitu bado hujui. Sasa kule kuto kujua kumesababisha ukachelewa kufika. Sema amen.
Amina.
Kule kuto kujua kumesababisha usipokee baraka zako kwa wakati, kwa sababu kuna vitu hujui.
Amina.
Kornelio anatoa sana na anaomba, Mungu anamtuma malaika. Malaika anamwambia sadaka zako zimepokelewa, maombi yako yamejibiwa, lakini kuna vitu hujui. Na kuto kujua ndo kumekusababisha mpaka leo uko hapa, kwa sababu kuna vitu hujui. Na wewe kuna vitu hujui.
Amina.
Na kule kuto kujua kumesababisha safari yako imekuwa ndefu. Sema amen.
Amina.
Kumesababisha unachelewa.
Amina.
Kumesababisha uoni mabadiliko.
Amina.
Kumesababisha uoni mafanikio. Kwa sababu hujui kumesababisha unakata tamaa. Kwa sababu hujui umeanza kuvunjika moyo. Kwa sababu hujui unakuwa na maswali mengi. Kwa sababu kuna vitu hujui. Kuna vitu hujui. Kwa hiyo malaika alipotumwa na Mungu ili Kornelio aweze kujua kile ambacho hajui. Sema amina.
Amina.
Soma hapo chini mwanangu. Soma hapo chini. Biblia inasemaje?
Mstari wa 5.
Ehe.
Sasa basi peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro.
Sasa basi peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro.
Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani.
Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani.
Atakwambia ya kupasayo kutenda.
Yeye atakwambia ya kupasayo kutenda, kwa sababu kuna vitu hujui. Ukikutana na Simoni atakuelekeza nini ufanye ili ufanikiwe, nini ufanye maisha yako ya rohoni yabadilike. Kwa nini? Umeomba na umetoa, lakini kuna vitu hujui. Mungu alipomtuma malaika, malaika anamwambia nenda sasa kwa Simoni. Yeye ni mtengenezaji wa ngozi, nyumba yake iko pwani. Ukikutana na huyu jamaa atakueleza ya kupasayo kutenda.
Kutenda. Amina.
Haleluya.
Amina.
Imani yako isipojengwa kwenye msingi wa neno la Mungu, Kuna vitu hutaweza kuvielewa na kuna vitu havitaweza kutokea.
Ndio.
Ndio maana huyu jamaa alikuwa mtoaji na alikuwa muombaji, lakini imani yake kwa sababu alikuwa haina msingi wa neno, akawa kuna vitu hajui. Ili aweze kufanikiwa, Mungu akamtuma malaika amwambie astop kuomba, astop kuomba sasa, maana maombi imeshajibiwa na ile sadaka aliyotoa imepata kibali, lakini kuna vitu ambavyo haelewi.
Amina. Amen. Amen.
Nenda kamuelekeze aende kwa Simoni.
Ndio.
Akikutana na Simoni atamueleza leo ya kupasayo kutenda ili aweze kufanikiwa kiroho, kufanikiwa kimaisha.
Amen. Amina. Amen.
Kuna vitu havitokei kwako kwa sababu imani yako iko kwenye msingi, haiko kwenye msingi wa neno la Mungu, na kwa sababu haiko kwenye msingi, umekuwa ni muombaji ambaye hauna majibu.
Ndio. Ndio.
Unatoa sana lakini hauoni majibu. Kwa hiyo umekuwa ni mtu wa kujiuliza maswali. Leo nitakuambia kinachokupasa kufanya ni nini ili maisha yako ya rohoni yabadilike na maisha yako ya kawaida yaweze kuwa na matokeo.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Bila kujua hauwezi kupenya.
Ndio. Amina.
Bila kujua hauwezi kufanikiwa. Kornelio ili afanikiwe ilihitajika ajue. Ajue. Mwambie mwenzako kama hujui hauvuki.
Kama hujui hauvuki.
Umenielewa sijui?
Amina.
Ndio maana maandiko yanasema watu wangu mimi wanaangamia kwa nini? Kwa kukosa nini?
Maarifa.
Sasa mimi sitaki nikupe tu unabii. Nataka nikupe maarifa. Maarifa ni kitu cha msingi kwenye maisha yako. Wewe unafikiri kwa nini watu wa hii dunia wamefanikiwa wengi? Wengi wao wamefanikiwa. Sababu kama anamwamini shetani, ana maarifa na huyo shetani. Kama anamwamini Mungu, ana maarifa na huyo Mungu. Lazima uwe na maarifa na kile ambacho unakiabudu. Uwe na maarifa nacho, uwe na ufahamu nacho.
Amina. Amen.
Usipokuwa na ufahamu na kile unachokiabudu ama unachokiamini, maisha yako hayawezi kubadilika. Utakuwa ni muombaji tu, unapiga tu makelele alafu hamna kitu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Sitakuwa ni muombaji wa namna hiyo. Hata mimi kile kipindi ambacho nimeokoka ndo bado ni mchanga, bado sijajua neno vizuri, bado sijajua maombi vizuri, nikahudhuria kanisa la watu wanaomba. Wanaomba, wanaomboleza, wamama wanaomboleza, wababa. Nimalizie mistari miwili alafu tuingie kwenye maombi. Soma kitabu cha Yohana 11:1-26. Kwanza soma Waebrania 11:1. Hebu soma haraka haraka. Alafu nikwambie uandike hichi kitu ninachokitaka ukiandike. Hebu soma haraka. Waebrania 11:1 inasemaje?
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Umeona? Imani ni kuwa na hakika na mambo ya nini? Ni bayana ya mambo ya nini? Naongea na kanisa. Imani ni kuwa na nini?
Na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Hakika na nini? Nataka nisikie sauti. Imani ni kuwa na nini?
hakika
Na mambo gani?
yatarajiwayo yasiyoonekana.
Ni bayana ya mambo gani? Yes. Imani kwa nini inakuwa na uhakika? Maana yake ina msingi. Imani yenye msingi na uhakika. Sema amen. Andika hivi, imani yenye msingi wa neno la Mungu ni imani yenye kuleta matokeo kwa haraka. Andika. Imani yenye msingi wa neno la Mungu ni imani yenye kuleta matokeo kwa haraka. Andika hivyo. Imani yenye msingi wa neno la Mungu ni imani yenye kuleta matokeo kwa haraka. Tayari? Watoto wasicheze hapo nyuma. Imani yenye msingi wa neno la Mungu ni imani yenye kuleta matokeo kwa haraka. Tayari? Andika hii inayofuata. Imani ni neno la Mungu linaloweza. Imani ni neno la Mungu linaloweza kuimarisha. Imani ni neno la Mungu linaloweza kuimarisha maisha ya mtu. Imani ni neno la Mungu linaloweza kuimarisha maisha ya mtu kiroho na kimwili. Imani ni neno la Mungu linaloweza kuimarisha maisha ya mtu kiroho na kimwili. Huo ndiyo msingi. Narudia tena. Msingi ni neno la Mungu linaloweza kuimarisha maisha ya mtu. Samani. Imani yenye msingi wa neno la Mungu ni imani yenye kuleta matokeo kwa haraka. Hii tayari. Msingi ni neno la Mungu linaloweza kuimarisha maisha ya mtu kiroho na kimwili. Msingi ni neno la Mungu linaloweza kuimarisha maisha ya mtu kiroho na kimwili. Huo ni msingi. Vyote vinatokana na neno la Mungu. Vyote vinatokana na neno la Mungu. Tayari? Mathayo 9:1-8. Alafu Mathayo 9:20-22. Alafu Mathayo 9:23-29. Fungua Mathayo 9:1-8. Mwingine Mathayo 9:20-22. Na mwingine Mathayo 9:23-29. Karibu soma. Mathayo 9:1-8. Tukimaliza hii maandiko tumemaliza, tunaomba.
Nitasoma. Akapanda chomboni, akavuka, akafika mjini kwao.
Akapanda chomboni, akavuka, Akafika mjini kwao.
Na tazama, wakamleta mtu mwenye kupooza,
Na tazama, wakamleta mtu mgonjwa.
Amelala.
Huyu ni mgonjwa, Lakini haijulikani anaumwa nini, lakini alikuwa ni mgonjwa.
Amelala kitandani.
Ninasema na wewe.
Amina.
Ninasema na maisha yako.
Amen.
Ninasema na afya yako.
Amina.
Ninasema na ndoa yako.
Amen.
Nasema na chochote kwenye maisha yako.
Amen.
Anasemaje tena? Rudia.
Akapanda chomboni, akavuka, akafika mjini kwao.
Akapanda chomboni, akavuka, Akafika mjini kwao.
Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza, amelala kitandani.
Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza, Amelala kitandani.
Naye Yesu alipoiona imani yao, imani yao,
Naye Yesu alipoiona, alipoiona, Umenisikiliza?
imani yao,
Yesu aliona nini?
Imani yao.
Yesu anachotaka aone ni nini kwako?
Imani.
Yenye msingi wa neno la Mungu. Anataka ione imani yenye msingi wa neno la Mungu, ili akitamka jambo kwenye umesamehewa dhambi Yesu alipoiona imani akamwambia yule mgonjwa, jipe moyo mkuu, umesamehewa nini?
zako. Dhambi zako.
Kanisa, jipe moyo mkuu, umesamehewa nini?
Dhambi zako.
Kwa hiyo ugonjwa yule mtu ulitokana na nini? Eh? Na nini? Rudia tena. Lakini hawajahitaji hiyo ni dhambi ya namna. Sema Umesamehewa dhambi zako au ni kusema ondoka uende, lakini pate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi, amwambia yule mwenye kupooza, ondoka, ujitwike kitanda Cha.
Umesamehewa dhambi zako. Au ni kusema ondoka, uende, lakini pate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi, amwambie yule mwenye kupooza, ondoka, ujitwike kitanda chako.
Watu wamwamini Mungu wako, sema amen. Kwa nini? Imani yako ikiwa kwenye msingi wa neno, ukimhubiria mtu atakuelewa, ukimweleza mtu vitu atakuelewa, na atatamani kuabudu Mungu unayemwabudu, atatamani kumtumikia Mungu unayemtumikia. Kwani imani yako imejengwa kwa msingi wa nini? Msingi wa nini kanisa? Sema amen.
Amina.
Soma Mathayo 9:20-22 hapo.
Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 Alikuja.
Na tazama, mwanamke aliyetokwa na damu muda wa miaka 12 Alikuja kwa nyuma, akaugusa.
kwa nyuma, akaugusa upindo wa vazi lake,
Yaani huyu mwanamke alitokwa damu miaka, lakini alikuja kwa nyuma akaugusa upindo
wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake,
wa vazi lake, kwa maana aliamini. Kusema moyoni ni kuamini.
nikigusa tu
Sema amen.
Amina.
Mwambie mwenzako kusema moyoni mwako ni kuliamini neno la Mungu ndani ya moyo wako.
Kusema moyoni mwako Kuliamini neno la Mungu Ndani ya moyo wako.
Yaani alisema moyoni mwake, maana yake akaamini neno la Mungu ndani ya moyo wake. Lile neno ndilo lililokuwa linasema kwenye moyo. Akasema nikigusa upindo wa vazi lake nitafanyaje?
Nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona.
Wa vazi lake Nitapona. Neno la Mungu likaanza kumshuhudia, likaanza kuzungumza, likaanza kusema. Kwa hiyo neno, imani yako ikiwa na msingi wa neno la Mungu ndani yako, haijalishi ugonjwa gani unakusumbua, haijalishi ni nini kinakutesa, lile neno litaanza kukushuhudia. Lazima upone, lazima ufunguliwe, lazima utafanikiwa. Linaanza kuzungumza ndani yako, biashara yako haitakufa. Linaanza kuzungumza ndani yako, kazi yako haitakufa. Linaanza kuzungumza ndani yako, lazima ufunguliwe. Lile neno linaanza kusema ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako. Kwa hiyo kilichokuwa kinasema kwa yule mwanamke, alisema moyoni mwake, nikigusa upindo, maana yake lile neno ndilo lililokuwa linazungumza ndani ya maisha yake kwamba nitapona, nitafunguliwa, nitafanikiwa. Sema amen. Imani yako ikiwa kwenye msingi wa neno, neno lenyewe ndilo linazungumza huku ndani. Sema amen.
Amina.
Kinachozungumza ni nini?
Neno.
Nikienda madhabahuni, nabii akitamka neno kwangu nitapona.
Amina.
Nabii akitamka neno nitafunguliwa.
Amina.
Nabii akisema hichi nitafanikiwa. Neno ndilo linalosema, linalozungumza. Sema amen.
Amina.
Lakini kama haujui, ndio maana imani isipojengwa kwenye msingi wa neno, utashangaa watu viwete wanatembea, vipofu wanaona. Mbona mimi jamani siponi? Hauponi kwa sababu imani yako msingi wake bado haujaimarishwa na neno. Ndio maana tunataka tuwekeze neno la Mungu ndani yako, lile neno liwe msingi, liwe msingi wa imani. Likiwa msingi wa imani, utapokea kwa haraka. Sema amen. Sema amen. Endelea mwanangu.
Mstari wa 22.
Ehe.
Yesu akageuka, akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya.
Yesu akageuka, akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako Imani yako, lile neno la imani lililokuwa ndani yako litakuponya leo.
Yule mwanamke,
Sema amen. Litaponya afya yako, litaponya uchumi wako, litaponya biashara, litaponya ndoa, litaponya kazi yako.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Sema amen.
Amina.
Akamwambia, jipe moyo mkuu, imani yako imefanyaje?
Imekuponya.
Kuponya. Kwa kuna vitu usipojua maandiko itakusumbua sumbua. Mathayo 9:23 29, soma tumalize tuombe.
Yesu alipofika nyumbani, Nyumbani, Kwa yule mjumbe, aliona wapiga filimbi na makutano na makutano.
Yesu alipofika wapi? Nyumbani. Kwa yule jumbe, aliona wapiga filimbi, wapiga filimbi, Yaani watu ambao hawana Mungu ni wapiga filimbi. Sema amen. Watu ambao hawajaokoka ni wapiga filimbi. Sasa Yesu alipoenda kuhudhuria kwenye hilo eneo akawakuta wapiga filimbi, watu ambao hawamwamini Mungu, hawamjui Mungu, wapiga filimbi. Endelea.
Na makutano wakifanya maombolezo, Akawaambia, ondokeni, kwa maana kijana hakufa, amelala tu.
Na makutano wakifanya maombolezo. Yesu akawaambia, ondokeni, kwa maana kijana hakufa, Unaonaje Yesu? Yaani mtu kafa, alafu Yesu alipofika yeye haoni mauti, anaambia mbona mnapiga makelele hapa, mnaomboleza? Hebu ondokeni, huyu kijana hajafa, amelala. Wakafanyaje?
Wakamcheka sana Sana.
Wakamcheka wakamcheka. Watu wenye imani wamekuwaga ni watu wa kuchekwa, sababu wanaamini vitu ambavyo watu wa mataifa wakiangalia hivyo wanasema "Ah, hamna, hamna, hamna." Sema amen. Ndio maana watu waliokoka, mtu anaweza akasema mtu aliokoka ni wanaitwaga vichaa. Ah, hawa ni vichaa hawa, kwa sababu unaongea vitu ambavyo kwa mtu tu wa kawaida anasema hivi, mtu anaongea nini eh? Unajua, unasema naenda Marekani, alafu mtu akikuangalia anasema sasa huyu Marekani ataenda kufanya nini? Ataenda kufanya nini? Ataenda kufanya nini? Yaani wewe mtu anakuona wewe Marekani hautakiwi kwenda. Hmm? Ukisema naenda sehemu fulani, huyu ataenda ataongea nini? Sasa watu wenye imani Hebu rudia hiyo andiko.
Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe, aliona wapiga filimbi na makutano wakifanya maombolezo, akawaambia, "Ondokeni, kwa maana kijana hakufa, amelala tu."
Yesu alipofika pale kwa yule jumbe, aliona wapiga filimbi na makutano wakifanya maombolezo, akawaambia, ondokeni, kwa maana huyu kijana hajafa, mbona amelala?
Wakamcheka sana sana.
Wakamcheka sana.
Lakini makutano walipoondoshwa, aliingia mshika mkono, akamshika mkono yule kijana, akasimama.
Lakini makutano walipoondoka, aliingia. Aliingia wapi? Akamshika mkono yule kijana akaamka.
Zikaenea habari habari hizi.
Zikaenea. So unaona Yesu pale hajaomba. Kwani Yesu pale ameomba?
Hapana, hapana, hatuna imani.
Nasema hapo Yesu ameomba? Alifanyaje? Alifanyaje? Kwa sababu Yesu imani yake ilikuwa ina msingi wa neno. Kwa hiyo alikuwa jambo lolote akifanya lazima litatokea. Aliingia tu pale akamwambia Bwana, acheni kelele, huyu jamaa hajafa amelala. Akafika akamshika yule maiti, akamshika mkono. Biblia inasema wakaamka. Alipomshika tu mkono akaamka. Alipoamka nini kinatokea hapo chini?
Zikaenea habari hizi katika nchi ile yote yote.
Zikaenea habari zake katika nchi ile yote.
Mstari wa 27.
Ehe.
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, "Uturehemu, mwana wa Daudi."
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, turehemu.
Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea.
Naye alipofika nyumbani kwa wale vipofu walimwendea.
Yesu akawaambia, "Mnaamini kwamba naweza kufanya hili?"
Yesu aliwaambia,
Wakamwambia, "Naam, Bwana."
Amen. Amen. Unanisikia jamani?
Amina.
Hawa jamani vipofu hawaoni. Lakini Yesu anachowauliza, mnaamini kwamba mimi naweza kufanya hili? Yaani mnaamini? Ishu sio wewe kupona. Ishu wewe unaamini Yesu anaponya? Haleluya. Ishu wewe sio kufanikiwa. Unaamini Yesu anaweza akakufanikisha? Ishu sio kufanikiwa wala wewe kupona. Unaamini kwa sababu hawa jamaa ni vipofu. Lakini walipomfuata Yesu akamwambia, Bwana mkubwa, uturehemu. Naye akawauliza swali gani pale? Akawauliza swali gani pale?
Mstari wa 29.
Ehe.
Ndipo alipowagusa macho.
Rudia alipowauliza swali.
27.
Ehe.
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, "Uturehemu, mwana wa Daudi."
Yesu alipokuwa ehe, eh, ehe, ehe, eh,
Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, "Naamini kwamba naweza kufanya hili?"
ehe, ehe, Akawaambia, eh, mnaamini naweza kufanya hili?
Wakamwambia,
Wakamwambiaje?
Wakamwambia, "Naam, Bwana."
Eh, naam Bwana.
Ndipo alipowagusa macho
Ndipo hakuomba, aliwagusa macho.
akasema, "Kwa kadiri ya imani yenu
Akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate kufanyaje?
mpate." Mstari wa 30.
Mpate kufanyaje? Kwa kadiri ya imani yenu mpate, sema mpate kuona.
Mpate kuona.
Wale watu wakaona kwa kadiri ya nini? Ya imani. Yesu aliwagusa tu macho, akamwambia kwa kadiri ya imani mpate. Yesu akuguse siku ya leo mahali umekaa. Aguse afya yako, uchumi wako.
Amina.
Aguse biashara yako, ndoa yako. Aguse kazi yako, mipango yako.
Amina. Amen.
Ikawe na mafanikio, ikawe na baraka kwa jina la Yesu.
Amina. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa kuna mahali Yesu alikuwa haombi, anagusa tu. Kwa kadiri ya imani yenu mpate. Kwa nini? Imani yake ilitengenezwa kwenye msingi wa neno la Mungu. Na kwa sababu imani ilikuwa kwenye msingi wa neno la Mungu, alikuwa akisema tu vitu vinafanyaje? Sema vinatokea. Sema vinatokea. Sema vinatokea. Simama mama yangu, wewe mwenye ka notebook kadogo nikuambie jambo. Yeah. Oldadai. Kuna vitu ninaviona nataka nikuambie, vitakuwa faida kwenye maisha yako. Vitakuwa faida kwenye maisha yako. Kuna mahusiano gani ama kuna connection gani kati ya wewe na nje? Kati ya wewe na kwenda nje. Kuna connection gani hapa? Kati ya wewe na nje. Yaani naona connection kati yako na nje, kati yako na nje, kati yako na nje. Cha kwanza. Cha pili, naona neema kubwa kwenye maisha yako. Kitu cha pili, naona neema, neema. Nikisema neema, si unajua, naona neema kubwa sana Kwenye maisha yako. Cha tatu, ninaona macho yako Mungu anayafungua ama yamefunguka. Yamefunguka macho yako ama unakifahamu kati ya hivi vitu nikivisema kwa
Kwenye connection ya nje niliwahi kusoma nje ya Tanzania.
Umeolewa?
Hapana.
Ehe. Ila
Na mtoto.
Sawa. Naona connection kati yako na nje. Narudia tena. Naona connection kati yako na nje. Inanimaanishia kwamba kuna muujiza utatokea kwako wa kwenda nje. Yaani naona connection nje. Naona connection nje. We dada. Narudia tena. Naona connection nje. Narudia tena, mimi sikujui. Naona connection nje. Ninaona connection nje. Na unaheshimika kwa sababu ninaona Mungu anaenda kukuunganisha na watu. Ilishajibiwaga zamani. Kaa kwenye mkao wa kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu ni connect, niunganishe, kwa sababu una neema ya kuunganishwa na watu sahihi. Yaani neema ulionayo wewe ina force.
Kuna saa ingine naota na kuna saa ingine naona vitu, yani naona tu ni kama kawaida, lakini sielewi.
Nitakuombea. Lakini we mama, Roho Mtakatifu, kila msingi mbovu uliojengwa kwenye eneo la maisha yangu, nisifanikiwe kiroho, nisifanikiwe kimaisha, huo msingi uvunjike na kuharibika kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, naomba imani yangu uijenge kwenye msingi, uijenge kwenye msingi wa neno lako, nikatembee na neno, nikaliamini neno, nikaliishi neno, nikalete mafanikio kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninapokea imani yenye msingi wa neno, imani yenye msingi wa neno, na hiyo imani yenye msingi wa neno ikalete mabadiliko kwenye maisha yangu. Kila msingi ambao ni mbovu, ambao ni wa asili, ambao ni wa dhehebu, ambao ni wa dini, ukaharibike kwenye maisha yangu. Kuanzia leo ninajenga imani, ninajenga imani kwa watoto wangu na kwenye maisha yangu. Ninajenga imani yenye msingi wa neno la Mungu kwenye maisha yangu, na lile neno likaniimarishe, likaniimarishe, likaniimarishe kiroho, kimaisha, kiroho, kiuchumi. Lile neno likaniimarishe, lile neno likalete majibu na matokeo kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, kuanzia leo ninapoondoka mahali hapa, msingi wa imani yangu, msingi wa imani yangu ni neno la Mungu. Msingi wa biashara yangu ni neno la Mungu. Msingi wa afya yangu ni neno la Mungu. Msingi wa huduma yangu ni neno la Mungu. Msingi wa watoto wangu ni neno la Mungu. Tunaona kabisa kabla ya kuumbwa hii dunia na baada ya uumbaji wa dunia hii, msingi wa dunia, msingi wa dunia ni neno la Mungu. Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nisaidie kabisa msingi wa familia yangu, msingi wa familia yangu iwe ni neno lako, iwe ni neno lako, nikatembee kwenye hilo neno, nikaliishi hilo neno.
Na hilo neno likapite kwenye vilindi vya moyo wangu, likalete majibu na matokeo kwenye maisha yangu. Nisitembee kwenye msingi wa dini yoyote wala dhehebu yoyote, kwa sababu dini na madhehebu yote tutaacha hapa duniani, lakini neno lako likawe msingi, likaimarishe imani yangu na maisha yangu.